Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, bado tunaendelea na ruti yetu, tuko kwenye barabara za Moshi na tukiwa tunatembea, ni kipindi pekee kinachofanywa ukiwa kwenye matairi manne na unajenga taifa, unatoa hoja za msingi, yani Minibuzz. Na wakati mada pili umefika, bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, wakina mama wa Moshi ni maarufu kwa kufanya biashara ndogo ndogo?
Je, ni kweli wakina mama wa Moshi, wa binti wa Moshi ni watu wanaochacharika na kufanya biashara ndogo ndogo? Na tunaongea na vijana wa Moshi hapa, tuwe mtazamo wao, na kama ni kweli ni nini, ni utamaduni, ni ile damu ya Kichaga, watani wangu wanapenda hela sana, ni nini kinachofanya wawe wajasiriamali sana?
Kwa upande wangu naweza kusema kwa Kilimanjaro wanawake wameonekana kuwa mstari wa mbele katika kuleta mafanikio.
Tangia tunazaliwa katika familia, kwa mfano nikichukulia mifano ya asili kabisa, nikozaliwa milimani, mnajikuta kwamba familia lazima mfanye kazi. Kwanza hakuna ardhi ya kutosha.
Mwanamke Kichaga kukaa bila hela, kutegemea mwanaume, hapana. Anapenda cha kwake yeye kama yeye.
Wewe ni Mchaga?
Ndio.
Mtazamo huu umeanza lini? Ulivyozaliwa ulifundwa ukasema binti tafuta visenti vyako?
Hapana, hujafundwa, hapana, sijafundwa.
Unapata wapi?
Inatokea tu yenyewe automatically.
Imefikia kipindi hata mwanamke wa Kichaga anaweza asiolewe mapema ili mradi kwamba aweze kufanikisha mahitaji yake binafsi, ila akienda kwa mwanaume asihangaike. Hicho pia sio tatizo.
Si tatizo hilo?
Kwa upande mwingine pia nimejifunza kwamba wanapendelea kujiinua wao wenyewe kabla ya kuingia katika nyumba zao, na kwa upande mwingine pia ya kwamba wameonekana kuwa mstari wa mbele katika kuelimisha jamii nyingine kwamba ni jinsi gani mwanamke pia aweze kufanyaje kujielimisha, na kwamba mwanamke pia naye anaweza.
Mimi sio mtu hapa Moshi, lakini nimebehave kwa sababu kakaangu amemuoa mwanamke wa Kichaga.
Fichua, fichua.
Kwa hiyo kuna kitu kimoja ambacho nimelearn kutoka kwa wamama wa Kichaga. Ni kweli wanajishughulisha, wanamsaidia kakaangu nini kwa hapa na pale, lakini sijui labda yule Mchaga yule tu au labda vipi. Muda mwingine kuna vitu fulani ambavyo sio vizuri ambavyo wanavifanya, lakini sometime inachangia na hiyo, kwa sababu anapata kiburi sometime kwamba anaona, "Ah, tatizo money, I have money, so what's your problem?"
Lakini vinatokana na tabia.
Jiangalie jamaa, jiangalie.
Unajua eh? Kwa hiyo muda mwingine nayo inampatia challenge sana ndugu yangu yule, lakini ndio hivyo, kwa sababu ukipenda boga penda na ua lake.
Anakusikia.
Wanawake wa Kichaga wengi ndo wanaokuza familia, wanaosababisha watoto wanakuwa, yani wana protect familia yao katika kutokana na jitihada zao. Pia negative impact inatokea pale ambako hatotaka kuwa tegemezi hata siku moja, na hatotaka mtu kumnyanyasa, kumwandamine, kwa sababu huyo mtu kwamba ajihisi kwamba yeye anaweza kutafuta kama yeye, ni kitu ambacho hatutaki.
Yaani mimi sikubali kabisa. Umechukua ile hela utarudisha. Ile hela utarudisha.
Lakini mimi si mume wako.
Hata kama jitume, unafanya masiara.
Tulia, mimi ndio kichwa.
Nimetoka kwetu nimeaga.
Brother, hapo unadhani kama mwanaume hii mada kuna mzuri wa kuwa na mkoa au manispaa nzima au mkoa mzima wa Kilimanjaro ukiwa na wanawake ambao ni wachacharikaji tu, kuna madhara?
Alafu wanaume wamekaa tu.
Hatukai tu hapo.
Asinaonekana.
Hapo labda niongeze kitu kimoja. Katika mkoa sio kwamba wanawake ndio wachakarikaji. Sawa? Wanaume nao ni wachakarikaji. Sema wanaume wanachakarika katika business ile kubwa kubwa.
Of course, madini, construction.
Ushanielewa eh? Wanawake ni hivi, tuseme ujasiriamali, vitu vidogodogo hivi ambavyo vinaweza vikaikimu familia.
Mimi wamama wa Kichaga nawafurahia sana kwa sababu wao kama wanawake wanajituma na wana play part yao katika familia, katika maendeleo ya familia. Yaani sio wale wamama ambao wanajipoteka tu, wanasubiri kwamba ikifika jioni baba fulani chumvi, baba fulani begi la shule, baba fulani ada, baba fulani kiatu, baba fulani nywele. Kwa hiyo kwamba zile kazi wanazozifanya zinawezesha wao pia kutoa msaada kwenye familia yao, kuwalipia watoto ada, kuwa na mahitaji yao yao wenyewe binafsi, yani wasimtegemee mwanaume kwa kila kitu.
Mimi sikubaliani na mitazamo ya hawa jamaa eti kwamba hakuna athari kwa mwanamke Kichaga kuchakarika toka asubuhi yani mpaka jioni. Unajua mwanamke ameumbwa katika umbo tofauti na sisi. Huwezi kuamka saa 11 umemwacha jamaa yupo bado anashuka, umeamka, unatengeneza beseni, umerudi, umekimbizana kimbizana.
Beba chuma.
Kwa ile kwanza kimwili tu inaathiri. Alafu psychologically umetoka asubuhi makelele, wanafujo wababe, watu wa matusi, watu wa visu visu, watu wa ugomvi ugomvi.
Ah, bwana tafadhali.
Serious bwana, mimi nakwambia
Ah?
Leta yangu, leta yangu.
bwana, mimi sinawaona.
Sina dai changu haki, nikidai haki yangu mwiko.
Sikiliza, yani
Unanikunja.
they behave like a man, unajua? Alafu sasa mwanamke akutengenezwa hivyo.
Wow.
Mimi katika hilo la ubabe nabisha kwamba wanawake sio wababe kwa wanaume zao, isipokuwa kwa sababu wanaume nyie mlishazoea tayari kutuona kwamba sisi yes my husband, kwamba ukisema kwamba mtoto anatakiwa aende Kibosho Girls, yes my husband, mtoto anatakiwa Kayumba, yes my husband.
Yes my husband.
Sasa inapotokea pale kwamba inakuja kwamba mimi sasa nina uwezo wa kusema kwamba asiende Kayumba tumpeleke Kibosho kwa sababu mimi nina biashara nina pesa, tayari inakuwa mimi nina kiburi.
Yes my husband. No.
Ah, brother.
Sikiza nikwambie.
Mwanamke anaondoka asubuhi anafanya pilika pilika, kuna masoko makubwa makubwa kama Mbuyuni.
Yeah.
Yaani unajua siku zote mtu hata ndoto zinakuja kulingana na pilika pilika. Mwanamke amechoka, amerudi jioni amechoka, hata kama ana hela.
Utaelekea maji yenye iliki hapo.
Amechoka, amerudi jasho, yani amechoka, afu ana hasira labda umemzingua.
Masaji nitapata?
Labda tuwaulize wakina mama wenyewe.
Shika imesimama.
Unaishije ndani ya nyumba, unalalaje kwenye kitanda kimoja na mwanamke kama huyo? Yani asubuhi tena ameondoka asubuhi, amerudi jioni amechoka, kesho tena anaondoka tena, mwisho wa siku anachakaa huyo.
Dada.
Mwanamume mwenzie anataka kumpinga.
Nye vipi?
Mwanamume mwenzie.
Mimi naomba nimpinge bwana.
Ehe, elezea.
Unajua ulimwengu wa sasa hivi, tuangalie wenzetu wazungu, kwa nini wameendelea?
Angusha bwana.
Mimi sidhani kama na hiyo culture ambayo jamaa nayo. Na ndio maana unajua Afrika kila siku itakuwa nyuma. Mke akutandikie kitanda, hata wewe unaweza kutandika, si ndio?
Sawa.
Asante.
Kwa hiyo lazima tufikie katika wakati sasa. Mimi nataka kesho kutwa niamke tajiri ambaye kupitia mgongo wa mke wangu ndio, si ndio?
Kupitia mgongo wa mke wako.
Lakini kesho kutwa ni tajiri ni waajiri watu wengine. Sasa lazima nitafute mechanism.
Wakati wa kucheka na kuelimika kwenye kona Bikroboto umefika. Kuna nini leo kwenye Bibi's Corner?
Subutu. Halo. Ehe. Yule mzee wa Kiberoroni kule tayari umechukua ile nyama. Hey, nilikuwa nimekwambia uende Kiberoroni kule ukachukue nyama jamani. Imekuwaje? Yaani usipoenda kuchukua leo utanitambua kweli. Subiri, kuna simu inapiga. Halo. Huyo Machame. Nilimpeleka mimi hapo. Nilimwambia shusha mikungu ya ndizi yote. Wewe na mpumbavu kweli. Kwani ulimwachia huyo? Hebu chukua hela huko.
Aise mama, ndizi bei gani?
Nilimtuma hapo Machame asubuhi leo.
We mama, ndizi bei gani?
Nilimwambia mikungu ya ndizi yote aweke hapo.
Ndizi bei gani nakuuliza?
Yule mteja wangu, mteja wangu. Jamani, hebu alikuja kuchukua jana. Ni mteja wangu. Hebu subiri kwanza. Ni mteja wangu jamani.
Shingapi?
Yaani tangia jana huyu mteja alikuwepo. Na ndizi nzuri.
Shingapi?
Umeona? Ni mteja wangu tangu jana jamani.
Shingapi? Shingapi?
3,000 tu baba.
Ah, naomba change.
3,000, subiri.
Ah, nigeti.
Nitakufungia wala usio na wasiwasi.
Ah, nifungie basi, naomba change.
Lakini baba unaweza akabeba mkononi tu.
Nibebe.
Mifuko si unajua ilivyo bei ya gari.
Yaani ninunue ndizi 3,000 afu
Tunanunua hata mifuko. Nikukate shilingi ngapi hapa ya mfuko?
eh?
Hapa nikukate shilingi ngapi ya mfuko?
Hamna kukata 3,000 hiyo hiyo.
Tunanunua baba mifuko, si unajua?
Mifuko nanunua shingapi?
Mbona hivyo hivyo? Wewe mbona unaleta fujo?
Bwana.
Lakini kwa nini Mama Temu, mbona unafanya hivyo?
Sasa tugawane basi na mimi niuze. Bwana njoo kwako mwenyewe bwana.
Hebu bwana, wewe kaka. Ngoja nikupe change.
We nyewe mama vipi?
Ngoja nikupe change.
Ah, nipe change.
Mambo Bikroboto umeyaona, tumeelimika kupitia vichekesho vyake. Sasa mada inaendelea.
Stability ya maisha ya furaha ya ndoa ni kwamba lazima kuwe na muda wa kupumzika kidogo. Sasa ile wanayo overdo yenyewe inaleta pia matatizo kwamba wakati mwingine wako huko, huyu anabaa biashara gani nichague, ni wakati mwingine naenda kwenye mikopo inakuja lazima nilipe. Lakini balance ndio kitu cha msingi kwamba wanandugu au wanandoa wawili ambao mmekaa kwenye familia mnaamua sasa kwamba ni lipi lifanyike.
So.
Ila tunapopima athari na mafanikio, mafanikio yanazidi.
Je, haisemwi kwamba wanawake wengine wa Kichaga ni wakorofi kifedha jamani?
Kwenye kudai.
Kwamba kwenye kudai kwenye hiyo ni mtazamo yangu na ndio maana tumeleta mada.
Kudai changu.
Sijaona kwamba ni wakorofi kwenye pesa, isipokuwa nimeona ni wakorofi katika kudai kile ambacho ni chao na ni wakorofi katika kupata kile ambacho wana deserve haki yao.
Kuna mpaka makabila yanasema usioe Wachaga wanawake wa kabila wa sehemu fulani kwa sababu kihistoria wanasifika kwamba wakishachuma na mali wanatengeneza hela, wakishapata hela wamefika sehemu sasa na waume wao wamefanikiwa, hela zimerolwa, pigwa kisu.
Yeah.
Unanyeshwa sumu.
Samahani, so mimi sio Mchaga.
Sio wewe, sorry.
Mimi sio Mchaga.
Unanyeshwa sumu. Hizi hamjasikia? Wewe ni Mchaga.
Ya, ndio mimi ni Mchaga na imesikika sana Machame.
Kabila ya Wachaga wapi hao? Naona
Aha.
Wanasema mwanamke
Tuelezee.
kwamba wanawake wa Machame kwa hela ni wabaya.
Subiri Dani.
ya inavyosemekana kwamba mwanamke Kichaga akiona mume wake amefanikiwa zaidi, anatamani hata kupinga kumpikwa au kupata zile hela za kwake.
Huo ni uongo. Sawa?
Wewe Machame?
Like, ya mimi Machame.
Endelea.
Kwa sababu gani? Tuangalie factor gani ambayo ilimfanya yule mwanamke amuue mume wake. Hiyo ndio tutakuwa tuijadili.
Okay.
Mambo ya kifamilia huko wamekorofishana, wameuana, watu wanakuja kusema oh Machame hivi na hivi na hivi. Sio kweli.
Okay.
Sio kweli. Kwa sababu ukiangalia hapa Tanzania kila kabila lina historia yake.
Na huo, yeah, of course.
Utasikia sijui ukioa huyu, sijui kachezwa ngoma, ukioa huyu sijui,
Wanga.
Washirikina.
yani vitu tofauti tofauti.
Okay.
Wakuria.
Kwa hiyo hizo mimi naona tu ni huruka za watu tu.
Maneno.
Yeah.
Mitazamo mingi imetoka hapa kwenye mada ya kijamii ambayo ni ngumu kidogo. It's something ambacho najua ni tumewagusa labda wengine wa Machame hapo, please usimind. Ni kipindi cha Minibuzz, tunatoa mitazamo yetu tu, tunaongea kwenye sebule kwa faida yenu. Lakini mwisho wa siku I'm always for hardworking women. Yaani mimi milele I'll always want wanawake kufanya kazi na kujikwamua, lakini kumbuka nafasi yako kwenye Familia. Take care of your children, love your husband, respect. Na mwanaume mheshimu, mpende mke wako, support, mtie nguvu. Sasa mimi naamini hamna mtu ambaye atakuhangaika. Ukipata mke mzuri anayefanya kazi, anayejituma, why not?
Wengine wamesema kwamba kuna kabila fulani wao ni tabia yao kuona hela, lakini wengine wamepinga, wanasema hizo zama za kale hizo, sio sasa hivi. Sasa hivi watu wanaoa kutoka mataifa mbalimbali, wanakaa nao na wake zao na wanaishi vizuri tu.
Hiyo mimi imenikaa, yani usitasahau hiyo milele katika selection, ndugu zangu, amkeni.
Ona eh?
Anyway, tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz. Kama mnavyoona tunaongea mada husika kuhusu mkoa huu ili kusaidia wewe labda hujabahatika kusafiri, lakini kupitia kideo chako hicho unachotazama sasa hivi unaweza kupata mitazamo halisi. Tuko kwenye social networking sites, tuko kwenye mambo ya mitandao ya kijamii, tutafute kwenye Facebook Minibuzz Tanzania, tu add uwe rafiki yetu, uone clips, uone videos, tu chat wote na bibi, uelewe historia yetu, uelewe crew na ufahamu zaidi. Pia tu follow kwenye Twitter, ujue harakati zetu, ujue tuko wapi, kitu gani kina happen na vitu vingine. Pia kuna videos na clips tunaziweka kwenye YouTube, kwa hiyo uzisearch pale uone BB Corners, uone cartoons, uone raps na Nash MC, na ni kwa ujumla tunapeleka Minibuzz kwenye social networking zaidi. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Toa hoja.